Robi, Robi, wewe ndio chanzo cha kifo changu. Robi, angalia mimi ninapoteseka, naomba unisaidie. Robi, nisaidie. Robi. Robi, hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kuniokoa kwenye hili. Robi, mume wangu, niangalie mimi nateseka. Robi, naomba unisaidie Robi. Jamani.
Kumbe mbona umechelewa?
Simekuwa namalizana na wale watu wa kaburi.
Robi, wewe ndio unaweza kunisaidia mimi. Nisaidie mwenzio. Nisaidie. Robi. Robi.
Kinachokuuliza we nini eh? Tatizo lako wewe jeuri, we jeuri sana wewe.
Lakini kwa nini mmenifanyia hivi? Kipindi mnafanya hayo yote hamkujua kama mimi nina mtoto? Mama, hebu angalia mwanangu anavyoteseka.
Kwani kipindi hicho unaniletea jeuri mimi, unaniambia maneno ya jeuri, ulikuwa hujui kama wewe una mtoto eh? Si ulikuwa unajua kama wewe una mtoto? We jeuri, we jeuri sana wewe, ulikuwa hujui. Sasa sikiliza nikwambie, sasa hivi ndio wakati wa kutesa mjukuu wangu mimi. Yaani huu wakati huu mjukuu wangu mimi ndio wakati wa kutesa, sijui unalielewa?
Usifanye hivyo.
Shikamoo bibi.
Mahaba za hapa.
Salama tu, mimi ndo nilikuwa nataka nitoke hapa.
Nisikutane naye. Yaani yule mimi nimemweza, unajua nimemweza yaani wakati natoka msibani nikutana naye hapo njiani, anavyohangaika, nisaidie, nisaidie mimi, nisaidie jamani, na kulia kabisa machozi, nisaidie.
We.
Nikamwambia no, nani wa kukusaidia wewe? Nani wa kukusaidia wewe? Si jeuri wewe.
Yaani bibi jamani, mimi nimefurahi kuka kabisa, nisaidie maskini. Najua anaonekana.
Yaani anaongea kabisa, nisaidie. Nikamwambia wewe, si ulikuwa unaniongelea mambo ya kijeuri wewe eh? Maneno kibao ya jeuri. Leo tena nani akusaidie wewe? Akusaidie nani?
Mimi nampenda sana Robi bibi, na unajua. Yaani mimi nikifika pale nikiwa mke
Niachie mimi yote haya, niachie mimi. Si unanijua mimi, si unanijua? Sasa sikiliza, ngoja nikwambie, yule hatumli nyama yule pale, hatumli nyama kabisa.
bwana.
Haki ya Mungu, yule mwache hata kitange atangetange, hangaike hangaike mpaka Mwenyezi Mungu alivyompangia kifo chake ndio atakuja kufa.
Yaani bibi, mimi nitafurahi zaidi siku ndo naenda kukaa kwenye ule mjengo wa Robi. Fanya kama unaona. Yaani kwanza umaskini kuishi.
Si unanijua mimi? Niachie mimi. Yaani niachie mimi.
Mimi nimekuachia tayari.
Umeona?
Ah, mimi nimekuachia bibi.
Basi yule pale atakoma ubishi.
Ah bwana, lakini mimi si natoka. Unanifurahisha kweli.
Vipi, mbona unageuka geuka nyuma?
Nimegundua kifo cha dada yangu anayehusika ni nani.
Hii ni mipango ya Mungu.
Bibi Walda na mjukuu wake ndo wanahusika katika hili.
We Mao, unajua mambo unaongea ni makubwa, na wewe umejuaje?
Nimemshuhudia kwa macho yangu yule bibi na mjukuu wake wakiwa wanazungumza.
Mawa, naomba achana na haya mambo yasije yakakukuta makubwa.
Aya, siachane nayo.
Kwa kuwa namjua na nawajua.
Unajua kifo cha mke wangu kinanitatiza sana, yaani kinanipa mawazo mengi, kwa sababu imekuwa ghafla ghafla tu, yaani tu pa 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 hospitali mtu anakufa. Kiukweli kuna kitu hapa.
Kivipi yani? Mbona hapa sijakuelewa?
Yaani hata sijui wewe unamaanisha nini. Ujue mume wangu, hizi dharau zako zitakuja kukuponza hivi. Sipendi unapokuwa kila ninachokuambia wewe au kichukulii maanani. Hivi kwa nini kila ninachokuambia mimi wewe unanipuuzia?
Sio kama napuuzia, ila napaswa kuchukua maamuzi yaliokuwa sahihi, kama unachoniambia kina ukweli au hakina ukweli. Kwa hiyo siwezi kukurupuka tu kutoa maamuzi. Na kwa upande mwingine mimi naamini inatokea ni kwa sababu tayari wewe ni mwanamke, kuna wivu ndani yake, lazima uingie kutokana na matukio ambayo yanaendelea. Kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi ya haraka hivyo unavyotaka.
Hivi unajua kuna vitu vingi sana mimi vinanikuta lakini sikwambii kwa ajili ya dharau zako.
Oho, kama kipi?
Mfano jana usiku. Yaani jana usiku nimeota ndoto mbaya. Nimeota ndoto mbaya sana kiukweli. Sana. Yaani nimeota kama imewekwa ndani ya jeneza. Alafu kuna watu wamezunguka. Wana makamo fulani hivi, yani wazee si wazee kama mabibi sijui. Yaani nimeshindwa kuwatafakari lakini ni wengi.
Oho, hiyo ni ndoto tu. Unajua mara nyingi ndoto ni mawazo ambayo tunayafikiria sana mchana, afu usiku anajirudia katika mfumo wa ndoto. Japo pia watu wanasema pia muda mwingine pia nazo ndoto zinatuonyesha maono ya baadaye, lakini kwa mimi naamini kwa hicho ulichoniambia, hiyo ndoto tu.
Hiyo ndo shida yako. Yaani hapo tu. Kwa hiyo ina maana mimi nikikutwa na kitu kibaya nisikwambie. Kila nikijitahidi kukuelekeza nakutwa na vitu vibaya, unachukulia masiara, unachukulia utani. Tena mbaya zaidi kuna mtu namuona kabisa. Yule nani yule?
Nani unayemwona? Eh? Nini? Mke wangu, nini shida? Eh? Aibu hata masi yako. Nini? Kichwa kinauma ghafla tu. Eh? Skin. Nini? Ngoja ngoja. Shida. Mke wangu hakuwahi kuugua kichwa, hakuwahi kuugua moyo toka namfahamu na toka nimemuoa, na ukifuatilia historia yake ya nyuma hajawahi kuwa na maradhi ya moyo kabisa. Ghafla tu bubu anajisikia vibaya moyo, kumpeleka hospitali mtu anakufa. Yaani kabisa, yani kuna kitu ambacho kinaendelea hakiko sawa.
Sasa tuache leo usiku ipite, alafu kesho mimi nitakupeleka kuna sehemu huko, ndo tutajua kama ni mpango wa Mungu au kuna mkono wa binadamu umeingilia kati. Utapata majibu yote unadhani.
Sawa.
Vipi Daidi?
Safi, kwema.
Kwema.
Vipi Biwa yupo?
Eh, yupo, nimemwacha nyumbani.
Sasa basi umwambie asitoke anisubiri. Mimi naenda nyumbani hivi mara moja kwenda kustiri nywele zangu, nataka nielekee msibani. Kwa hiyo kabla sijaenda msibani nitapitia.
Basi haina shida. Aya, bye. Ah.
Biwa. Biwa.
Hey.
Hivi mnajua mmefanya mistake kubwa sana. Ameyasikia yote na amekusikia kwa kinywa chako ukiongea kwamba wewe ndio umehusika kwenye kifo cha dada yako.
Roba. Roba mimi.
Ila usijali, kuna kitu nimekifanya. Sidhani kama atanyanyua mdomo wake kuongea.
Sana. Umekuwa. Yaani umekuwa, yaani sasa hivi nakuaminia kabisa. Yaani wewe ndio kukukabidhi mimi mikoba na kuunganisha katika yani mitambo yote, utakuwa mkubwa.
Mimi nadhani huko ndo tutaenda kupata majibu yote kamili.
Sawa.
Ndugu, kuna kitu nataka nikwambie.
Aha.
Na. Na. Na.
Vipi shehe?
Kwa nini nimeshindwa kuongea? Kana kwamba nilienda kwa ajili ya kuongea ukweli nilioushuhudia. Kwa nini nimeshindwa kuongea? Kwa nini?
Jambo la heri tumeshazika. Saizi tungojee ndugu wamalize kikao ili tujue kinachoendelea. Kama kutakuwa kuna matanga sijui au kuna utaratibu mwingine, wakija wakitujulisha tutajua tusambaratike au la.
Wewe sana.
Habari zenu? Poleni.
Sawa, tushapoa.
Vipi Shingo? Naweza nikaongea na Robi?
Ngoja nikuitie.
Asante. Robi, mambo?
Poa.
Samahani, tunaweza tukaongea?
Sawa.
Asante. Kwanza pole sana kwa msiba, Roba.
Asante.
Unajua Robi, mimi nimekumiss sana. Yaani nimeshindwa kuvumilia. Mimi nataka usiku wa leo tuwe wote.
Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Na mimi ungekuwa na akili zako timamu usingekanyaga kutoka kwenu mpaka kuja nyumbani kwangu.
Sasa Robi, hapo nimekosea wapi kwamba nimekumisi?
Watu wote wanafahamu kweli bichini mimi na wewe kitu gani kinaendelea. Sasa leo mimi ndio kwa mke wangu tumetoka kuzika leo, wewe unatoa miguu yako ngongora zako unakuja nyumbani kwangu.
Bwana mimi nimekumisi, nataka usiku wa leo tuwe wote.
Umenimisi nini? Umenimisi nini?
Aba mimi nimekumisi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa ujitambue.
Wewe sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Jamii nzima huu inaelewa fika mahusiano yangu mimi na wewe.
Ona Robi, mimi nimekumisi sana.
Toka.
Sawa, lakini basi unipigie mpenzi wangu.
Bibi, bibi kemba wapi? We bibi.
Bibi toka uwani. We bibi hata hujui yani. Yaani bibi mimi nimetoka hapa vizuri tu kwa upendo kabisa. Nimeenda kumuona mpenzi wangu, mimi siwezi kuishi bila yeye jamani.
Ni kitu gani?
Nimefika kule sasa kanifukuza.
Tatizo mjukuu wangu una haraka. Mimi nimekwambia hivi, subiri kwanza hizi wiki mbili hizi.
Bibi mpaka lini tiwe? Siwezi kuishi bila Robi.
Nimekwambiaje? Subiri kwanza, mimi yule nimtengeneze, nimpike, niweke jungu kubwa, nimpike yule mpaka apikike. Yule pale mimi nitamweka hapa.
Yaani mimi bibi Mungu mbona alivyonitiliza hadi kanikimbiza kabisa. Nenda. Yaani inaniuma. Mimi nachoka jamani, hadi lini jamani?
Sikiliza mjukuu wangu, yule wa kwako, yule ni wa kwako. Subiri yule pale, mimi yule lazima nimtengeneze, nimweke hapa. Unanielewa? Yule ana shida kabisa, yule wa kwako.
Yaani mimi nataka nikipita tu bibi amekuja. Yaani kwa wakati mimi siwezi kuvumilia hii hali jamani, mpaka lini? Mimi nilikuwa sema wangu ile kitu.
Siacha.
Mimi naodia. Mimi bibi sitaki bana.
Nilikwambia mimi Robi, angalia dharau zako sasa hivi zinakuponza. Kila nilichokuwa nakwambia ulikuwa unapuuzia. Yasingekukuta yote haya. Nilikwambia mimi nafanyiwa michezo mibaya. Hebu angalia yule mwanamke wako alichonifanya. Kweli mimi bibi wangu wa kunifanyia hivi? Robi, kwani usingefanya jambo mapema? Angalia kaka unavyopata shida, angalia unavyoteseka. Muone mwanangu anavyoteseka mimi. Kwa nini hujafanya jambo mapema? Kilikatoka mwanzo utetinge tu. Ila bado hujachelewa. Naomba unisaidie, mimi nateseka. Naomba niokoe.
Kwani jitimle mwanangu.
Sakunogose mutuli na na Japan tondondo sekunogose mutuli na mairi na nyamana. Unajisikiaje hapo mjukuu wangu?
Najisikia raha burudani.
Mkuu, nyama yake italiwa lini?
Nyamaza! Huyu nyama yake bado, nyama ya huyu hailiwi zaidi. Huyu sasa hivi mateso tu. Yaani huyu mateso, namtesa namtesa namtesa, baadaye kabisa ndicho kifo chake kitakuwepo. Lakini sio sasa hivi, mwache mjukuu wangu ale raha.
Sikiliza.
Shida yetu kubwa ni huyu rafiki yangu amefiwa na mkewe, lakini kifo chake ni cha kutatanisha, kwa hiyo tumekuja kuangalia.
Sicheki na wowote, naulinda wangu moyo, niwekene viloboti, amchoki kunifollow.
Upevu. Mmeviona mnanishangaa ninapocheka cheka eh? Ndio nilivyo, na kuna muda huwa nakatika hadi viuno, yani humu tu. Kifo cha mke wake yeye ndio alosababisha.
Kivipi mganga?
Haina haja kutoa maelekezo kwa sababu nina nia kuwasaidia. Cha kufanya naomba.
Lakini kuna kitu kinanipa mashaka. Unajua kitu ambacho amesema mganga kinaendana kabisa na ndoto ambayo nimeota jana usiku.
Ndoto gani?
Jana nimeota shemeji yako amenitokea usiku, lakini amenitokea akawa analia na kuniambia kabisa kwamba mimi ndio chanzo cha kifo chake. Sasa na nimekuja kwa mtaalamu naye kasema mimi ndio chanzo cha kifo cha mke wangu. Napata ulakini na pia naogopa.
Kama ndo hivyo basi mtaalamu yupo sahihi.
Na hapa cha kufanya wewe nenda kaitafute hiyo nguo uliyoambiwa ili Jumanne turudi. Kwa hiyo tukirudi Jumanne tutapata hayo majibu yote. Mimi naamini kwa sababu amesema anaweza kutusaidia, mimi naamini jambo litaisha. Wewe fanya ulivyoagizwa.
Kusi nimehifadhi mwenyewe.
Ndugu yangu.
Usiamini ile nguo nimeitafuta nimeikosa.
Uioni? Sasa hiyo inawezekanaje?
Yaani nimetafuta mpaka jasho limenitoka sijaiona kabisa ndugu yangu.
Wewe uliniambia ipo. Ah bwana, utakuwa umeangalia kwa mawenge. Hebu angalia vizuri.
Nitafute wapi? Nimeangalia makabati yote sina, mimi ndo nilikuwa nimehifadhi kote, nimeangalia sioni.
Hebu angalia vizuri bwana.
Inaanza kunipa mashaka sana hili swala.
Ah. Hapo kweli kutakuwa kuna shida kubwa.
Hebu ngoja nitulize kichwa vizuri, labda nina wenge langu. Nitulize kichwa vizuri niendelee kuitafuta tena. Haya. Sawa.
Safi safi kabisa. Sandra sasa amekwisha kwisha kabisa.
Kiukweli hili swala linaniumiza kichwa sana.
Da. Lakini wewe ulinihakikishia ulipoiweka ipo.
Huwezi amini, nimetafuta kila kona, Yaani mpaka sehemu ambazo siweki nguo za mke wangu naweka nguo zangu. Nimetafuta chumba kizima, sijaiona hiyo nguo.
Hii inawezekanaje? Hapa kuna mchezo ambao unaendelea.
Yaani maswali unaojiuliza wewe ndio unajiuliza mimi. Nakosa jibu. Haiwezekani nguo nimeiweka mimi mwenyewe hapa na kuja kuitafuta sio.
Tokea nianze kuishi kwenye hii dunia sijawahi kukutana na matukio ya namna hii. Mimi nadhani cha kufanya hapa hakuna namna. Hapa turudi tu kwa mtaalamu, tukamwelezea hali halisi, yeye ndo atajua tunatusaidia vipi.
Ah, ni kweli, maana tukiendelea kulifikiria sana tutapasua kichwa. Basi sawa, kesho mapema basi twende.
Basi hamna shida, ngoja mimi nifike nyumbani mara moja.
Haya.
Haya mama, mimi naenda.
Sawa mwanangu, nikutakie siku njema.
Ah, asante.
Robi mwanangu, kuna nini unanificha?
Ah, hapana mama, hamna ninachokuficha.
Mimi ndio nilianza kula chumvi na nikaliona na jua na nikakanyaga ardhi kabla yako. Unadhani kuna kitu unaweza ukanificha mimi wewe?
Mama, ondoa shaka na uwe na amani kabisa. Hakuna jambo lolote ambalo mimi nakuficha wewe. Niamini.
Sawa, mimi shaka sina, lakini unanitia mashaka. Hivi mwanangu, ukimwangalia kakako yuko sawa kweli?
Ndio mama. Kwa nini unasema hivyo mama?
Kakako tangu mke wake amefariki naona hayuko sawa. Kuna kitu ambacho anacho anashindwa kuniambia, na nimejaribu kumuuliza aniambie, lakini amekataa mpaka sasa hivi. Sielewi ni kitu gani ambacho anacho.
Hakuna mama, stress tu za msiba wa wifi. Kaa naye vizuri tu, mbona ipo kawaida, na mimi namuona kawaida, hana shida yoyote.
Wewe tena kwa kumtetea kakako, lakini sawa, hilo tu nitakuja niligundua.
Hakuna mama, sio hivyo. Ehe, vipi, ulimfikisha salama mama mdogo?
Ndiyo, na tulivyofika wala kuchelewa kupata gari.
Amefurahi
Sana tu.
We mpe muda kaka, mbona atakaa sawa tu. Sawa mamangu kipenzi.
Sawa mwanangu, mimi amani ninayo. Namshukuru Mungu anazidi kutupa uzima na afya njema.
Sawa mama, hamna shida.
Sawa.
Ndo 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 sekunagose mutuli na malile na nyana ndo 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 sekunagose mutuli na malile na nyana ndo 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 sekunagose mutuli na malile na mwana. Robi, Robi hapa, Robi, Robi, namwita Robi aje hapa. Robi, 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 Robi aje hapa. Robi, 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 namwita Robi, Robi, namwona Robi, Robi, Robi.
Hebu chungulia Robi. Bibi hayupo. Kuna nini hapa eh? Hata kuna nini hapa?
Robi, bibi hayupo bwana.
Kuna nini hapa? Kuna kitu sio.